Naona watu wengi wanabonga sana, wanaboronja sana hapo kwa mtandao. Ati Toxic ndiye alianza, nani alianza? Issue si kuanza. Sisi wote tunajua two wrongs cannot make a right. Kama ni Toxic alianza, it doesn't give us a chance at the whole country. Every artist, hadi artist mwenye hata ajui kitu anaimba, upcoming artist anatokea mwingine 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 mwingine. Ndio kuna ule artist mwenye alikuwa anabishana na yeye, that's a different story. But mkinotice kama mko mnafuatilia hiyo story poa, every artist alikuwa anapata chance ya kushine. Sasa hata mtajulikani anatokea huko ati pia yeye anatoa doba kuhusu hiyo story. Ni this, ni this, ni every artist anashine na hiyo opportunity. Buda, acha tukue honest, hakuna venye tunaweza make our living kama wageto out of nonsensical music. Na tuanzie hapa kwanza, hiyo story ya hip hop, ati hip hop lazima rap culture ni this, rap culture ni this, uliona wapi? Nimekuwa hip hop hizo miaka zote, and kama kuna kitu na understand na najua labda wewe mwenye kwa comment section naongea mbaya haujui, ni hip hop venye ilianza ikuanza na this. Hip hop ilikuwa ya ku educate community, rap music ilikuwa ya ku educate community. Wakianza kuingilia police juu police ilikuwa ina madama blacks. Rap iligain popularity juu ya hii. I will tell you kama pastor kwa hoodie, pastor wa streets, hatuwezi exist kwa environment yenye watu wana promote violence na kutusiana. Kwani wewe huwezi tengeneza mistari za kujenga mwingine? Una mistari za kujenga hii country? Actually it's very, I don't respect any artist who does these songs. I disrespect you as an artist kwa sababu kweli ni music. A musician is supposed to be a doctor. If your music is poisoning the society, we kwanza hata uimbi. A true musician should sing and bring healing to the nation, unite people, build people, educate people. A musician is supposed to be a teacher. Wewe ukiwa rapper una rap vitu za kudiss mwingine, udestroy mwingine before mu realize Tupac na Biggie walienda hapa hata wamekufa, hata mpaka wamebaki ni legends, dead legends. Hawakuwa enjoy hata hiyo industry for long. Hawakumaliza miaka 10 kwa industry. Is that what we entertaining? And then mnajua poa sana Gully Side na Gaza zilienda up kumekuwa ni vita zenye kwa streets watu wanauana. Mngetaka kuona Kayole na Kibera ama Dandora watu wakiuana? Mko serious? Ati hiyo vita ni healthy for competition, hiyo vita ni healthy for the industry, for hip hop. It's very healthy. Hakuna healthiness hapo. Hiyo ni evil. Shetani anatry ku bring design ya kumada watoto wetu kwa streets. Kuna crime wangeambiwa mapema na rappers wenye wasanii walikuwa kwa hiyo industry mapema Jamaica, wale biggest artists akina Shabba Ranks wangeambia mapema hii violence hii is not healthy for the game. Haingefika mahali ilifika penye mwingine anaenda up wanauana kwa ground, mafans wanamadana. Why is it that black music lina promoting violence? Jiulize hiyo swali. So we won't encourage that in this country. Endeni muifanye kwa country ingine. Hii country kupromote violence, crime na drugs, hiyo ni yako jo. Na sisi watu kaa sisi we are old enough to let you know ukigo wrong, stay away jo. Uta mislead watu wetu. You won't mislead the teens. Juu kesho kutakuwa na mtu mwingine atatokea imbe kuhusu crime. Kidogo kidogo wameshikana huko juu hata wajui truth from lies. Kwa leo nafikiria ati jueni gospel artist unafaa unyamaze. Sasa wewe usiongee vitu kama hizi. Secular or gospel, God's word is the truth na ndio bottom line kwa life. Na Bible inasema where my people are united I command a blessing. All we need to know is that if the industry, people in the industry are united, the industry will make more money, the artists will be wealthier, and that's what we want to see. Tunataka kuona maartist wakiendesha mabugatti huku nje, wakienda na ma private jet. Si maartist wamefungiwa nyumba, wanachangiwa online. Hii generation apparently ati kuna mtu mwenye ye ulipa rent ni by kuambia wazee wengine, wazazi wengine na wababa wengine. Kwanza ukiwa male figure, I think that's very foolish of you. A male figure unakanga chini, kitu wewe ufanya ni kutoa kamera yako urecord kuongelea venye ule msia anaenda job kumake do na hiyo design yake haiwezi, ati hiyo do yake haiwezi, hiyo biashara yake itaanguka, hiyo duka itaanguka.
Yaani hiyo ndio kitu, hivyo ndio una investment zako ziko. Yaani ulisoma, hiyo ndio kusoma ulisoma. Uongele investment za wengine. Yaani investment yako ni kuongelea kuhusu investment za wengine. It's very foolish. Kama hujaienda studio ukajua audio ni pesa ngapi, ukafanya video ukarealize venye video iko na kisirani, kuna so much involved, so much money involved, so many people lazima wa play along ndio uweze kutoa hiyo video ikaifiti venye natoa venye inakaa. Hujaifanyia hiyo kitu yote hadi ukakuwa successful, ukajenga jina na hiyo kufanya hiyo kitu repeatedly hadi ukafika mahali ukajenga jina, uka earn from it na uka earn respect from the society, ukajulikana juu ya hiyo. Usiwahi rusha mawe kwa msanii, usiwahi ongea. Wewe unakuwa content creator, the only thing unafanyaga ni kudiss wachezaji, kudiss wasanii, kudiss, na wewe una hata talent. Talent uko nao ni ku shut down other people who have talents. Kazi yako ni ku credit na ku discredit. Wewe umekaa kwa fence, watu wanacheza game, wanafunga mabao, wewe umekaa kwa fence, unafikiria ni rahisi, unafikiria hiyo ball ni rahisi kama balloon. Si uingie kama ni rahisi uchenge watu, chukua hiyo ball, chukua jezi, tupigie mabao. Usiwahi tusi msanii venye hawezi, venye ngoma yake haiko. Kama unajua poa sana wewe hujai ingia studio, na ukiingia studio hujai afford kufanya video hiyo level, na kufanya hiyo video hiyo level uend up imekuwa ni kali mpaka imekubalika kila mahali na kila mtu. Unaongelea mziki zetu, mimi nimekuwa hapa nime beat the test of time. Hii generation apparently ati kuna mtu mwenye ye ulipa rent ni by kuambia wazee wengine, wazazi wengine na wababa wengine. Kwanza ukiwa male figure, I think that's very foolish of you. A male figure unakanga chini, kitu wewe ufanya ni kutoa kamera yako urecord kuongelea venye ule msee anaenda job kumake do na hiyo design yake haiwezi, ati hiyo do yake haiwezi, hiyo biashara yake itaanguka, hiyo duka itaanguka. Yaani hiyo ndio kitu, hivyo ndio una investment zako ziko. Yaani ulisoma, hiyo ndio kusoma ulisoma. Uongele investment za wengine. Yaani investment yako ni kuongelea kuhusu investment za wengine. It's very foolish.